بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة والسلام على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبقى من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاه. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. تمهيد بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم. Utangulizi. Bi'itha, kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi yaumi al-ithnaini athani ashara min Rabi'il awwal. Fi yaumi al-ithnain, katika siku ya Jumatatu, athani ashara, tarehe 12, min Rabi'il awwal, katika mwezi wa Rabiul Awwal. Wanasema hii ndio kauli mashuhuri, lakini kuna kauli ambayo ni asahu ambayo nayo ni tarehe 9 mwezi wa Rabiul Awwal. Nasema baadhi na ndio kauli ya wengi ndio waliosahihisha zaidi, tarehe 9 katika mwezi wa Rabiul Awwal. Imtanna Allahu tabaraka wa taala ala albashariya, akawaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala ala albashariya, wanadamu, ajma, wote kwa ujumla wao, biwiladati, kwa kuzaliwa sayyidil bashariya, bwana wa viumbe vyote, wahadiha, na mwongozaji wake. Wa huwa, naye huyo sayyidul bashariya ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib al-Hashimi al-Qurashi sallallahu alayhi wasallam. Wulida yatima al-abi, alizaliwa akiwa ni yatima wa baba. Waasha, na akaishi baada sadisa, baada ya miaka 6, yatima al-ummi wal-abi, akiwa ni yatima wa mama na baba. Idh mata abuhu, kwa sababu alikufa baba yake. Wa huwa, na yeye mtume, fi batni ummihi, yupo katika tumbo la mama yake. Wa matat ummuhu, na alikufa mama yake. Wa huwa, na yeye mtume, fi sadisa, akiwa na miaka 6, min umrihi, katika umri wake. Fakafalahu jadduhu, akamlea babu yake Abdul Muttalib. Walakinahu mata baada sanataini, lakini huyu babu naye alikufa baada ya miaka 2. Manake baada tena ya kufikisha miaka 8 tena mtume akaachwa. Fakafalahu ammuhu Abu Talib, akalelewa na ammi yake Abu Talib radhiyallahu sallallahu alaihi wasallam. Hii sallam itakwenda kwa mtume, si kwa huyu Abu, kwa sababu Abu Talib alikufa si Muislamu. Walamma balagha sallallahu alayhi wasallam, na alipofikisha mtume sallallahu alaihi wasallam al-arba'ina, miaka 40, Min umrihi, katika umri wake, katika umri wake. Baathahu Allahu, alimtuma Allah, mubashiran, awe ni mtoaji bishara nzuri watakaofanya ibada, wa nadhira, awe muonyaji kwa watu waovu. Faqama birisalatihi, akasimama kwa kufikisha risala yake, khaira qiyamin, kisimamo bora kabisa. Khaira qiyamin, kisimamo bora. Wabalagha, tena akafikisha, ma amarahu bihi, kile alichomwamrisha kwacho, rabbuhu, mola wake, an yuballighahu, kukifikisha. Liyukhrija nnasa, ili awatoe watu, minadhulumati, katika viza, ila nuri, kwenda katika nini? Dhulumati nyingi jamani, nuru mmoja tu pamoja. Hata ile hadithi Mtume anasema ittabi'u hadhihi sabilullahi wa hadhihi subulu fala tattabi'uha. Sabilu ya Allah ni moja tu, lakini dhulumati ziko nyingi, upotevu ni mwingi. Hiyo watoe watu kwenye dhulma mbalimbali, awaingize katika nuru. Faadahu, wakamfanyia uadui, kubarau, wale wakubwa, qaumihi, katika watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, wakadhalika ja'alna fi kulli qarya akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Yani siku zote wale mamwinyi wale kwenye mji ndio wakorofi kweli kweli. Kwa hiyo watu wake wakamfanyia uadui, waadhauhu, na wakamuudhi, waadhau, na wakaudhi vile vile, man, wale ambao tabiahu, waliomfuata, minan nasi, katika watu mbalimbali. Waqad tabi'ahu aqwamu, na kwa hakika alifuatwa mtume aqwamu, na watu, ba'u dunia, ambao wameuza dunia yao, washtarau al-akhira, na wakanunua akhira. Wajahadu fi sabilillahi, na wakapigana katika njia ya Allah, biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao. Wanasaru llaha wa rasulah, wakamnusuru Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ambao hao ni masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Qala ta'ala lilfuqarai lmuhajirin. Na kabla ya aya hizi, ya aya hii kuna aya huko nyuma zinatangulia zinazungumzia mali ya fai wapewe kina nani. Allah akaeleza wapewe maskini, sijui ibnu sabili, kisha mwisho akasema lilfuqarai. Pia mali ya fai wapewe kina nani? Mafukara katika muhajirina, alladhina, ambao ukhriju, walitolewa, min diyarihim, kutoka katika majumba yao, min diyarihim, kutoka katika majumba yao, wa amwalihim, na mali zao, yani wakatolewa wakaacha majumba yao na mali zao. Yabtaghuna fadlan, wakitafuta fadhila, min Allahi, kutoka kwa Allah, wa ridwana, na radhi zake. Wayansuruna Allaha wa rasula, kimnusuru Allah na mtume wake. Ulaika humu sadiquna, na hao ndio wakweli. Wastamarra fi da'watihi, na aliendelea katika ulinganizi wake, salawatullahi wasalamuhu alaihi, zuhaa, kiwango 13 sana cha miaka kumi na ngapi? 13. Hatta amarahu Allahu, mpaka alipomwamrisha Allah bilhijra, Sasa kuwa ahame bilhijra, afanye hijra ilal Madina, aelekee Madina, allati, Madina ambayo nawaraha Allahu tabaraka wa taala, ameitia nuru Allah tabaraka wa taala, birasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahajara ma'ahu, na wakahama pamoja naye, ashabuhu, masahaba zake, wataraku lamwala, wakaacha mali zao, wal aulada, na watoto, wadura, na majumba. Watu waliacha mali, watu wakaacha wake zao, watu wakaacha watoto wao kwa sababu ya kuhama tu. Mmoja katika masahaba ni Suhaibu bin Sinani Arrumi. Asili yake huyu bwana anatokea Roma, ni sahaba radhiyallahu anhu. Licha anatokea Roma, licha ya kuwa baadhi wanasema asili yake alikuwa ni Mwarabu, lakini alitekwa akapelekwa huko. Sasa huyu sahaba alipokuwa pale Makka, kabla ya mtume kupewa utume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anafanya kazi pale, afanya biashara, mpaka akawa ni katika watu wenye mali, wenye mali kwelikweli. Lakini alivyokuja kusilimu na baada ya kupata habari kwamba mtume anahama anakwenda Madina, na yeye akaamua kuunga msafara aende zake wapi? Madina. Akauacha mji wa Makka. Wakati yuko njiani, anaona kuna kundi kubwa la watu linamkimbiza, ikabidi akimbilie kwenye milima. Wakamwambia, shuka tu bwana, wewe hata ukimbie vipi tutakushika tu, wewe shuka. Mwambia, mimi sikatai kushuka na mimi, lakini nataka nijue kuna nini. Wakamwambia, wewe hizo mali unazokwenda nazo Madina, hizo mali wewe hukuzipata Madina, hizo mali umezipata pale Maka pale, umefanya biashara kwenye mji wetu. Kwa hiyo kama ni utajiri umeupata wapi? Umeupata Maka, umeupata kwetu. Kwa hiyo cha kufanya, Yesu mtaka Muhammad, wewe acha mali, wewe mfuate Muhammad. Akawambia, ni kweli hamtoniua? Wewe acha mali. Akawambia, sasa nendeni sehemu fulani, kuna hazina ya mali zangu, nendeni mkachukue kila kitu. Basi wale mabwana wakaenda wakakuta zile mali, yeye akarudi zake wapi? Kaenda zake Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hawa ambao tunaambiwa kuwa waliacha mali zao, tarakul amwala, wakaacha mali zao, wal aulada, na watoto, wadura, na majumba. Anaitwa Suhailu bin Sinani Arrumi radhiyallahu anhu. Wadhalika fi sabilillah, hilo ni katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Walamma wasala ila almadina, na alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, awahu ahluha, wakampa makazi. Kuna hadithi Mtume asema, man awa muhditha, awa muhditha ni kumficha, yani kumpa makazi. Wanasema awahu ahluha, wakampa makazi watu wake, yani watu wa Madina. Wanasaruhu, wakamnusuru. Waazzaruhu, na wakampa nguvu. Waadu nnasa kullahum, wakawafanyia uadui watu wote, liajlihi, kwa ajili ya mtume tu sallallahu alayhi wasallam. Wawasau lmuhajirin, tena wakawafanyia muwasa, yani kule kuwaliwaza, biamwalihim, kwa mali zao, wadurihim, na majumba. Yani watu wa Madina wakawaliwaza wale muhajirin kwa mali zao na majumba yao, bal wa azwajihim, bali mpaka wake zao pia. Fakana al-ansariyu, ikawa mtu wa Madina, alladhi, ambaye lahu zaujatani, ana wake wawili, yaqulu lilmuhajir, anamwambia mtu wa Madina, anamwambia mtu wa Makka, Ikhtar ayyuhuma shi'ta, chagua katika hawa wawili umtakaye. Utalikuha, mimi nitamuacha, fatatazawajaha, alafu utamuoa. Imani hiyo iko.
Acha mchezo. Acha mchezo. Cheki jamaa, cheki cheki cheki, sio mchezo.
Mke umempenda tena, sio namwambia chukua huyo, chagua unayemtaka. Namna imani zao zilivyokuwa ni rasikh, zimethibiti katika vifua vyao, namna zilivyothibiti katika vifua vyao hao masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina, na wale ambao sasa hawa ni watu wa Madina, tushaona watu wa Makka kule kwamba wametolewa katika majumba yao na nini. Allah asema walladhina, na wale ambao vile vile, yani ile mali ya fai watapewa muhajirina. Kisha kundi lingine walladhina, ni wale ambao tabawa udara, wameweka makazi kule Madina. Wal imana, na wakaamini. Kwa sababu anasema wengi katika wale watu wa Madina asili yao ilikuwa ni Yemen. Pale pana makabila yanaitwa Aus na Khazraj, wanatokea kwa mama yao anaitwa Aila, kitu kama hicho ni asili yao wale muhajiri nini, Aus na Khazraj asili yao ni yale, yani wale si babu zao ni baba mmoja, wanatokea kwa mama mmoja. Lakini hayo makabila unaambiwa yalikuwa yanapigana zaidi ya miaka 100. Yani ndugu wa mama mmoja wanapigana miaka zaidi ya miaka 100. Walikuwa wanauana tu, inasemekana miaka 120 ndio mpaka ilipokuja ile aya wa'tasimu bihablillahi jamia, pale walikuwa wanakusudiwa wale Aus na Khazraj kwamba kumbukeni neema ya Allah, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, kwa sababu zamani nyinyi mlikuwa maadui. Yani miaka 120 ilikuwa watu wanapigana, yani wewe una watoto wako na kakako ana watoto wake, mnapigana kila siku, mnauana kila siku kwa miaka 100, na mkifa nyinyi vizazi vingine vinavyokuja vinarithi, mpaka alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, faallafa baina qulubikum, Allah akaunganisha nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufra, tena mlikuwa kando kabisa ya shimo la moto, yani kwa vitendo mnaovifanya ilikuwa mwakaribia kuingia motoni. Fa anqadhakum minha, Allah akawaokoa. Kwa hiyo walikuwa wanapigana kwa muda mrefu sana. Inasemekana muda mwingine kule jahilia, licha ya kuwa wanawachuoni wa sira wao hawazingatii kama kuna kitu kinaitwa zama za jahilia. Wao wanasema hakuna, bali kwenye fiqh inawezekana tukisoma kuna ile mali inaitwa mali ya rikazi. Mali ya rikazi ni mali iliyozikwa katika jahilia. Baadhi ya ulama wa tarikhi wasema kwa sababu tukisema kuna zama za jahilia, maana ni zama za ujinga, ilikuwa hakuna wasomi. Je, ni kweli kulikuwa hakuna wasomi? Wasomi walikuwepo, kina Ka'b ibn Zuhairi, sijui kina Abu Sulma, kulikuwepo na yule Waraka ibn Naufal ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuingia pangoni akakutana na Jibril. Baada ya pale Mtume aliporudi kwa mkewe, mkewe akamwambia, mimi nina ami yangu anaitwa Waraka, twende tukamuulize huyo aliyekutokea pangoni ni nani. Mtume alipofika kule kwa yule Waraka, Waraka akamwambia Mtume, aliyekujia huko pangoni ni Jibril, Namus. An-Namus ni nani? Ni Jibril. Tena huyu aliwahi kumteremkia Musa. Na yule Waraka akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, laitani akunu fiha jad'a, natamani mimi ningekuwa na nguvu, hivi yukhrijuka qaumuka, Pale ambapo jamaa zako watakutoa, watakufukuza hapa Maka.
Alijua.
Waraka alijua. Sasa Mtume anamuuliza Waraka, awa mukhurujia, yani hivi hawa ndugu zangu hapa mimi watanifukuza? Ambiwa ndiyo. Majaa qaumun au majaa rasulun ila qaumihi illa udi, hakuna nabii aliyepelekwa kwa watu wake isipokuwa alifanyiwa uadui na alitolewa kwenye mji wake. Basi Waraka yule, na Waraka kuna mashairi yake mashuhuri, siyakumbuki vizuri, lakini asema dhakartu wa kuntu fi dhikra la juja lihammin talama ba'tha nashija, yani analalamika. Nimesahau kidogo ya mashairi, lakini wanasema huyu Waraka ibn Naufal rahimahullah, huyu bwana wanasema ndiyo mtu wa kwanza kusilimu kabla ya Abubakari na kabla ya Khadija na kabla ya Ali na kabla ya Zaid bin Haritha. Kabla ya Zaid bin Haritha, sababu Zaid alikuwa ni mtumwa wa nani? Mtumwa wa nani?
Zaidi.
Wa Mtume. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Zaid bin Muhammad, kitu kama hicho. Falamma qada Zaid minna wataran zawajnanahu. Hawa watu wanne hawa wanasema mtu wa kwanza kusilimu katika hawa alikuwa ni Waraka. Na kuna marhala mbili hapa ziko. Mtume alipoambiwa ikra, pale alikuwa nabii. Kwa hiyo aliyesilimu katika lahadha hii, kipindi hiki cha unabii, alikuwa ni Waraka. Na Mtume alipoambiwa ya ayuhal mudaththir qum faandhir, simama uonye, hapa alikuwa tayari amekuwa nani? Rasuli. Kwa hiyo walioanza kusilimu kipindi hiki cha urasuli ndio walikuwa kina Abubakari, kina Khadija, kina Ali na kina Zaid. Ama kabla yao kuna huyu Waraka ibn Naufal. Na imekuja kwenye hadithi ya Imamu Tirmidhi, hata Sheikh Abdul Wahhab ana kitabu chake kinaitwa Mukhtasaru fi Sirati Rasul, ameeleza na ameweka hadithi ya Imamu Tirmidhi. Mtume anasema amemuona huyu Waraka ibn Naufal, ameona bustani zake mbili huko peponi. Manake ni mtu wa peponi huyu, si mtu wa motoni. Pamoja na Sheikh.
Ameona bustani.
Bustani mbili za huyu Waraka. Ambaye sasa Mtume wakati alipotoka kule pangoni baada ya kumwona Jibril, alipelekwa na mkewe kwa huyu Waraka kwenda kuuliza kilichomtokea kule ni nini, anataka kujua. Ndio Mtume akaelezwa. Sasa huyu bwana huyu kwa sababu alikuwa ni msomi, akajua huyu ni mtume, kwa hiyo akamwamini. Na wanasema kuna watu wanne walikuwa wanatafuta haki kabla ya mtume kuja. Mmoja katika hao alikuwa ni Waraka ibn Naufal. Alafu kuna wengine watatu majina yao siyakumbuki, ambaye mmoja alikaa akawa anasema arabu wahidin am alfu rabbi, hivi Mungu ni mmoja au ni miungu 1000? Maana kila Mungu huyu, sijui Mungu wa mvua, huyu sijui Mungu wa nini, sijui Mungu wa nini. Lakini hawa watatu wote walikufa kabla ya kuja nani? Mtume. Ndio Waraka ibn Naufal akabakia mpaka alipokuja nani? Ndio baadhi ya ulama wa tarikhi wanasema hakuna kitu kinachoitwa jahilia, kwa sababu jahilia kulikuwa na wasomi, kulikuwa na wasomi kweli. Kwa hiyo ni masala ambayo yana maelezo katika tarehe. Ndiyo Allah asema walladhina tabawwa'u ad-dara, na wale ambao wameweka makazi, ambao sasa ni watu gani hawa? Ansari. Tumesema asili yao hawa ni watu wapi? Watu wa Yemen. Kwa hiyo walienda kuweka makazi wapi? Madina. Ndio Allah anawazungumzia na hawa ambao wameweka makazi, wal imana min qablihim, tena wakaamini kabla ya watu wa Makka, watu wa Madina. Yani kiujumla ni kuwa watu wa Makka, watu wa Makka wametanguliwa na watu wa Madina, lakini kimmoja mmoja watu wa Makka walitangulia. Yuhibbuna man hajara ilaihim, wanawapenda wale waliohama kwao. Wala yajiduna, wala hawakuti, fi sudurihim, katika vifua vyao, haja, chuki.
Mimma utu, katika yale waliopewa ndugu zao muhajirin. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanatanguliza zaidi nafsi zao. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanatanguliza zaidi nini? Salam, nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, hata kama wao wana haja, mtu ana haja. Tutakuja kuona matukio kule mbele. Kuna Ikrima ibn Abi Jahli radhiyallahu anhu. Huyu Ikrima wakati anakufa akapatiwa maji. Shekhe, kunywa maji haya kwenye vita. Anasema mpe kwanza yule, yule anasema mpe kwanza yule, yule anasema mpe kwanza yule, yule anasema mpe kwanza yule, mpaka anarudi kwa yule wa mwanzo kashakufa, enda kwa pili kashakufa, kwa yule kashakufa, wote wakafa, hakuna hata mmoja aliyekunywa yale maji. Kwa nini? Ile al-ithar, kuwa mtu anambinafsisha ndugu yake kuliko nafsi yake. Walau kana bihim khasasa, hata kama wao wana haja, lakini anaona haja ya mwenzake ni kubwa kuliko yake. Waman yuqa shuha, na yule mwenye kuepusha ubakhili wa nafsi yake, mwenye kujiepusha na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun. Kuna faida ya kilugha kati ya neno shuha na albukhlu. Albukhlu ni ubakhili tu wa kawaida, hutoi na nini basi. Ama shuha ni zaidi ya ubakhili. Yani hata ukimwona mwenzako atoa, leo wajifanya watoa, wewe wajifanya penda kutoa toa kweli kweli, watoa nini? Hii inaitwa shuha. Yani wewe mwenyewe hutoi, na ukimwona mwenzako pia atoa, pia waumia. Hii ndio bunge la ubakhili, shuha. Waman yuqa shuha nafsihi, shuha nafsihi, waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi. Hii ni bukhli tu ya kawaida. Wastamarra an-nabiyu, na akaendelea mtume fi da'watihi, katika dawa yake, hatta shamilatil jazirata kullaha, hata mpaka ile dawa shamila ikaenea katika jazira yote, ila an jaa al-yawma al-azim, mpaka ikaja ile siku kubwa, alladhi ambayo fataha Allahu fihi lirasuli, alifungua Allah kwa mtume wake Makkah al-Mukarrama, mji wa Makka. Wadakhala ahluha, na wakaingia watu wake, fil islami, katika Uislamu. Wadanat ba'da dhalika, na ikanyenyekea baada ya hapo, aljaziratul arabia kulluha, yote, lirasulillahi, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam.